PCF. Tumetoka kwenye mafundisho ya neno la Mungu kanisani, hapa tuko nje tunaendelea kupiga story mbili tatu. Tupo na vijana hapa. Jamani vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kauli mbiu ya PCF inasemaje?
Chochea chochea, moto wa madhabahu usizimike. Moto wa madhabahu usizimike, chochea chochea.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana
kwa pamoja na kwa umoja tunatenda makuu.
Wow, asante sana. Na haya ndo makuu yanatendeka. Tupo hapa katika jiji la Dodoma na maswali machache sana. Nianze na dada yangu hapa hivi, umependeza. Hongera na t-shirt la PCF.
Amen.
Oh, wow. Chochea chochea moto wa madhabahu usizimike, kutoka mambo ya Walawi 6 mstari wa 12. Wow. Hayageukia kwa huku hivi nikuone vizuri.
Amen.
Hebu niambie kirefu cha PCF.
Ni Pastor Children Fellowship.
Wow, asante sana. Kuna umuhimu wa haya makambi haya makongamano ya watoto wachungaji?
Umuhimu upo ni mkubwa sana kwa sababu ni kweli tunafahamu wazazi wetu ni makuhani na sisi ni watoto wao, lakini muda mwingine tukiwa kanisani hatuelewi wajibu wetu, na ndio maana kauli yetu mbiu inasema chochea moto wa madhabahu usizimike. Ukiwa kanisani usiwe kama mshirika wa kawaida, watu wanatakiwa note kitu kutoka kwako kama mwana wa kuhani, na ndio sababu ukiingia kanisani mtoto wa kuhani utamkuta yuko kwenye vyombo, anaimba, ni mtoaji kila eneo. Kwa una conclude chochea chochea moto wa madhabahu usizimike.
Unajivunia kuwa mtoto wa mchungaji?
Yes, yes, yes. Hamna kitu ambacho nakuwa very proud kama mimi Upendo Mtweve kuitwa mwana wa kuhani. Kwa kweli ninajisikia vizuri sana.
Lango usiondoke. Umetokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya.
Jimbo la Mbeya Kaskazini.
Nasikia Mbeya ni waimbaji sana.
Of course, Mbeya ni waimbaji wengi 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 sana.
Una karama gani wewe katika huduma ya Mungu?
Naimba, nacheza na vingine.
Hem, tuimbie kidogo. Kidogo tu.
Uombile tata, uombile tata, uombile tata, uombile tata, uombile, uombile tata.
Tosha tosha jamani. Jamani uwepo usije kashuka hapa. Wow, asante sana. Niko na brother hapa tena. Brother, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka mkoa gani?
Naitwa Elishadai Watua kutoka mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Okay, umefika hapa kuna nini?
Jambo la pekee ambalo limetuleta hapa ni kongamano la watoto wachungaji.
Wow.
Yeah. Ndio jambo la pekee ambalo limenifanya nitoke Sumbawanga mpaka hapa Dodoma, makao makuu ya nchi.
Okay, leo ni siku ya tatu, si ndio? Of course, siku ya tatu. Umejifunza nini?
Jambo kubwa ambalo nimejifunza kwamba kwanza haya makongamano sio kwamba tu yanatukumbusha kwamba sisi ni watoto wa watumishi wa Mungu, bali ni makongamano ambayo yanatusaidia sisi wenyewe kuungana kwa sababu na kufahamiana. Nje ya mambo ambayo tumejifunza kiroho, lakini pia kuna mambo ya msingi ambayo tumejifunza ambayo ni ya kuungana. Kwamba leo nimefahamu kwamba dada Upendo anatokea Mbeya, ni mtoto wa mchungaji mwenzangu. Kwa kesho na kesho kutwa tukikutana naye mtaani au kwenye nyanja zozote zile za kimaisha, inakuwa rahisi mimi kwangu kumsaidia naye kwake kunisaidia mimi.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Okay, nipo na mama hapo. Huyu kwangu ni mama lakini pia ni mtoto wa mchungaji, Pastors Children Fellowship. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana kufika Dodoma.
Namshukuru Mungu kwa neema hii.
Umetokea mkoa gani?
Mbeya.
Mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Tupo kwenye msimu wa sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Ukisikia neno Krismasi unaelewa nini?
Nakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ndio mwokozi wetu sisi wanadamu. Ndio.
Umejiandaje na msimu huu wa sikukuu ya Krismasi?
Nimejiandaa vizuri kiroho na kimwili pia.
Okay, wewe ni mtu wa siku nyingi kidogo. Mlishaanza kusherehekea msimu wa sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya tangu zamani na hadi hivi sasa unaendelea. Kuna utofauti wowote hapo zamani watu wanavyosherehekea na hivi sasa?
Ni kweli kuna utofauti.
Utofauti upi?
Wakati sisi ni wadogo tunakuwa, ilikuwa ikifika tarehe kama za leo, huko mitaani unasikia vigelegele, shangwe, furaha, watoto wanashangilia.
Kwa sababu wanajua mbele yetu kuna sikukuu, na enzi hizo sikukuu ndio tulikuwa tunajua kuvaa nguo mpya, kupewa vitu vizuri vizuri kwenye sikukuu kama hizi za Christmas, mwaka mpya, ndio misimu ambayo tulikuwa tunapata vitu vizuri kwa wazazi wetu. Muda kama huu mzazi aisha nunua mchele huko ndani, kwa hiyo watoto mnafurahia ile siku ifike ili muifikie hiyo siku. Lakini imekuwa tofauti na leo. Leo hii mtoto anajua tu kwamba Christmas ni siku ya tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, lakini hakuna ile furaha kama sisi zamani. Huwezi ukakuta watoto wako pamoja wanafurahia. Sisi ilikuwa ikifika mishale kama hii mnakusanyika wengi, mnakaa pamoja, mnaanza kushangilia Christmas box hivyo, mnacheza, mnafurahi mkiwa mnaishangilia hiyo siku. Lakini leo ni kila mtoto yuko getini kwao, anasubiri siku ifike atoke aende kanisani arudi tena ndani, kitu ambacho watoto wa leo hawaenjoy.
Unawaambia nini sasa watu wa namna hiyo? Ushauri wako?
Yani ushauri wangu, natamani watoto wangekuwa na ule umoja kama tuliokuwa nao zamani, na pia ilikuwa inatupa kujenga ushirikiano wa karibu baina ya mtoto na mtoto, na ilikuwa inadumisha sana upendo. Hata inapofika hizo tarehe ni rahisi mtoto mwingine kwenda kwa mwenzake kwamba twende nyumbani kwetu tukale. Tofauti na leo, kwa sababu mtoto yuko tu getini kule, anamfahamu tu baba na mama na dada wa kazi, hana nafasi ya kukaribisha wenzake akakaa nao pamoja wakafurahi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwamba hata sisi wazazi tutoe nafasi kwa watoto kwa siku kama hizi kukaa pamoja, kufurahi pamoja, kula pamoja, vitu kama hivi.